Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa Frank na Neema Makundi ambapo wameingia kwenye safari mpya ya maisha yao kwa maana ya kufunga ndoa. Kutoka katika ukumbi wa Mabeo Hall ilifanyika sherehe ya kuwapongeza Frank na Neema Makundi kwa kutimiza jambo hilo, sherehe iliyohudhuriwa na watu kutoka mikoa tofauti tofauti. Wengi wa watu unaashiria ni namna gani bwana Frank na Bi Neema wanaishi vizuri na watu kwenye jamii. Hakika ilipendeza sana, watu walikula, walikunywa pamoja na burudani nyingine nyingi. Zawadi mbalimbali zilitolewa kwa wanandoa hao kuwatakia heri katika maisha yao ya ndoa. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Kufahamu zaidi yaliyoendelea katika sherehe hiyo, usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Instagram natumia kama Mshua Rami.
Asante Omi, naomba sasa tafadhali maharusi msogee ambapo ndafu yupo. Naomba msogee. Na naomba mwandaaji au mwandaaji wa ndafu huyo, Mr. Tesha aweze kusogea kushuhudie. Naomba tukamshangilie kwa vigelegele na makofi mengi sana.
Yes, bana, niko red carpet na niko hapa kwa ajili ya kupiga story na brother Frank, lakini pia bibi Neema. Brother Frank, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri sana.
Hongera kwanza kwa hichi ambacho kimeendelea leo.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa. Kwanza nataka kujua kitu moja kutoka kwako. Unajua kuna wale wengine ambao wanakuwa wanashawishiwa kwamba bana, unatakiwa uoe, umri umeenda. Alafu kuna wale ambao wao wanakaa chini wanaamua wenyewe kwamba bwana, umri umeenda, inabidi nioe. Wao uko upande gani hapo?
Actually unajua kwenye swala la kuoa inategemea na mtu pia na maamuzi ya mtu binafsi. Kwa sababu hilo ni swala ambalo ni la mtu ndani kabisa.
Amen.
La ndani kabisa. Na ukiangalia vijana wengi ni kweli ni changamoto kufanya maamuzi kama hayo, wanasema ni maamuzi magumu, lakini sisi tunamshukuru Mungu, mimi na mke wangu tumeamua kufanya maamuzi na sasa tuko wawili na tunaendelea na maisha yetu. Tunamshukuru Mungu sana.
Sawa. Nataka kufahamu kutoka kwako, ile siku ambayo namwambia bibi nataka nikuoe rasmi, ilikuwaje? Mapokeo yake yeye yalikuwa vipi?
Kwa kweli ilikuwa ni siku nzuri na tulishauriana kwa sababu nilimwona mwanamke ambaye ana maadili, mtulivu, anafikiria. Kwa hiyo nilivyokaa naye sikumpeleka sana ili ajue kwamba mimi nahitaji ndoa kwake, lakini kuna namna ambavyo nilimpeleka na tukajikuta tuko tumeshaanzisha huu mchakato wa safari hii ya kwenda kumuoa. Kwa sababu tuna almost kama miaka 6 hivi kwenye mahusiano.
Sawa. Okay.
Yes.
Miaka 6 ni mingi bro.
Yeah, kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Dada Neema, habari yako?
Salama.
Hongera, umependeza sana.
Asante.
Umejisikiaje siku ya leo?
Furaha.
Okay. Sawa. Naomba niambie siku ya kwanza Brother Frank anakuambia nataka nikuoe sasa. Naomba kufahamu kitu gani kilikuwa hapo kichwani kwako?
Nilibaki blank.
Eh?
Nilibaki blank.
Okay.
Lakini pia ni jambo jema. Tunashukuru kwa yote, ni muda mrefu. Miaka karibia 6, karibia 7 actually.
Okay.
Kwa hiyo alipopiga hiyo hatua nilimshukuru Mungu. Yote heri na Mungu aendelee kutuongoza.
Okay. Kuna wale watu ambao wanasemaga kuwa mtu anapoingia kwenye maisha haya ya ndoa anabadilika. Yaani anapokuwa kwenye uhusiano wa kawaida anakuwa ametulia, lakini anapoingia kwenye ndoa ghafla tu anabadilika, tabia zinabadilika kwa sababu hivyo anakuwa akishajiaminisha kwamba mimi sasa hivi ndio mwenyewe. Kwako iko vipi?
Hapana, haiko hivyo. Kwa sababu katika maisha haya yaliyopita tulikuwa tunaishi hivyo. Tabia sawa zinabadilika, vitu vinabadilika, lazima tubadilike na mazingira namna yanavyoenda. Lakini sio kwa ubaya sasa. Kwa tunabebana kwa hivyo hivyo, mazingira yakibadilika nasi tunabadilika, tunaenda hivyo kwa uzuri, lakini sio kwa ubaya wala mabavu wala nini.
Na imani hata yote kwa umesikia kwamba watu wanasema kuwa bwana, ukiingia kwenye ndoa ni hatari, ndoa inabidi uvumilie, kuna mambo mengi sana. Binafsi una maoni gani kwenye hilo?
Sina maoni yoyote, naendelea kumuomba Mungu aendelee Kutuongoza kama alivyotuongoza kwenye mahusiano yetu, naye aendelee kusimamia huko tunakoelekea.
Na kwa wanawake wenzako ambao pengine labda bado hawajaingia kwenye maisha mapya au pengine wanatamani kuingia kwenye maisha mapya, una maoni gani kwao au unawaambia kitu gani?
Mimi nawaambia waendelee kumuomba Mungu wao, kwa sababu hamna kitu kinachoenda bila maombi.
Okay.
Ni Mungu tu.
Okay. Sawa. Bana, tuko zetu hapa Mabeo. Kufahamu zaidi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Instagram tunatumia kama Mshua Rami. Mimi naitwa Rami Ramsey. Mshua, stick around.